Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rich Mitindo, mume wa Wolper. Nadhani siku ya jana, siku ya Valentine, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea, na tuweza pia kukuletea kitu ambacho ameweza kukiandika Wolper kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia naona hapa kuna tujumbe mbalimbali pia ambacho aliendelea kutuposti. Aliendelea kutuposti huyu Wolper. Kuna kaka ujumbe ambako anasema, Mama Pipi, happy Valentine my families, nipo na mapenzi mobu sana moyoni mwangu. Mungu alinde kila furaha ya ampendaye kwa dhati na kumuheshimu. Naona bwana. Lakini pia hapa naona akaja akasema kwamba hivi baba P yuko wapi jamani? Akaja akasema kwamba umetengeneza meno ni kukenua tu. Ambapo hapa baada ya kusema hivyo kwamba Wolper ametengeneza meno sasa hivi ni kukenua tu, ya Wolper akaja akajibu kwa kusema kwamba nina tabasamu zuri sana nililopewa na Mwenyezi Mungu na babangu, na nimewapa wanangu, hata nikiwa na mapengo napendeza baby. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikicheka kuna mtu anajojoa. Lakini akaonyesha kwamba labda nikicheka kuna mtu anakojoa. Duh. Aise. Ya sasa baada ya Wolper kuwa ameandika hivyo, kuna kaujumbe tena kingine akaja akasema naitwa New Mama Terry. Okay, hapa naona ni matangazo ya biashara zake na nini. Haya. Sasa Rich Mitindo bwana kupitia akaunti yake Instagram yeye amekuja na kumwandikia ujumbe mzito kweli kweli hapa Wolper kwa kumwambia kwamba you are amazing woman, mama wa watoto wangu, asante kwa kuwa msukumo katika maisha yangu. Wahenga husema kupendwa sana na mtu kunakupa nguvu, lakini kumpenda mtu kwa undani kunakupa ujasiri. Heri ya siku ya wapendanao, malkia wangu Wolper. Let's keep growing together. Akaweka pale mashampagne na kumshukuru Mwenyezi Mungu na malove. Do, ujumbe mzito kweli. You are amazing woman, mama wa watoto wangu, asante kwa kuwa msukumo katika maisha yangu. Wahenga husema kupendwa sana na mtu kunakupa nguvu, lakini kumpenda mtu kwa undani kunakupa ujasiri. Heri ya siku ya wapendanao, malkia wangu. Sasa hapa Wolper akaja akasema, Baba Pipi, caption yako umeinywea kamnyweso nini? Anasema ka caption kananifanya na paa. Anasema thanks Baba P, my Valentine. Thanks kwa kutupenda. We love you back. Baada ya kusema hivyo, Rich Mitindo akaja akasema kwamba love you Mama P. Akaja akasema Wolper, hongera sana mwaya Wolper, usikubali shetani avuruge ndoa yako, endelea kupendana, endeleeni kupendana, msijali watu wanasema nini, love you. Mwingine akaja akasema kutoka moyoni nawapenda mno, nawapenda mno, I know you can't understand. Nimeanza kumpenda Mama P the day ambapo aliposti kitabu cha waridi lenye kunukia, anasema kwamba cha Mtakatifu Rita. God bless you with your family. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, Petimani huyu anasema kwamba tuendeleeni jamani. Rich Mitindo akaja akamjibu Petimani kwa kumwambia kwamba nataka niwakumbushe mwisho wa mwezi huu tena. Hapa huyu akaja akasema kwamba wazazi wa P. Mwingine akaja akasema kila la heri shemeji, mimi nawaaminia sana. Kwa sababu kwamba nitieni wale mafisadi kiwembe huku waone mwandiko wa la saba. Anasema kwamba nyo walitaka penzi livurugike. Anasema kwamba usinifanyaje, usiniulize mafisadi kina nani. Leo nimeamka vibaya, hakuna hata aliyeniposti, niacheni jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba damu ya Yesu afunike, mzidi kupendana umilele wote wa duniani. Mwingine pia akaja akasema caption za Baba P zinaweza bomoa milima ya Kilimanjaro kama sio uba la mtu. Mwingine pia akaja akasema jamani mapenzi, kwa sababu kwamba love is a beautiful thing created by God.
Mwingine pia akaja akasema kwamba wao wengine sijui mnatumia njia gani ili meti wanaume romantic kama hawa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba vipenzi vyangu hongereni sana, siku yenu ikawe njema. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema wao wengine sijui mnatumia njia gani. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba huyu dada yupo romantic muda wote. Sijui alikuwa katika huba lenyewe. Sijui alikuwa katika huba lenyewe anakuwa na uhalali gani, na kwamba akiwa katika huba lenyewe anakuwa na hali gani. Okay. Mwingine pia akaja akasema Mungu awabariki sana na awe nanyi kwenye kila hatua, Baba P pamoja na Mama P. Kwa sababu kwamba wenye ndoa za mazabuhuni kujidai ni furu raha. Raha ya ndoa uolewe kiheshima kama Mama P, hata kama kamzidi ka umri, lakini wenye wivu kwamba hata kama kamzidi umri, wapi wale wenye wivu wakiona Mama P pamoja na Baba P wanapostiana. Mwingine pia akaja akasema happy hapa visirani vya wengine vitapanda, eti mnaposti, nawapenda sana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba habari karibu. Okay. Mwingine akaja akasema safi sana Baba P, mke atabaki kuwa mke tu, mchepuko atakuwa mchepuko tu, wala hana maajabu yoyote. Mwanaume mwenye akili aache familia yake kwa ajili ya upuzi. Kama umeamua kuoa ulijua kama haya mambo ya upuzi, ukawaachia wapuuzi wanaona kutoka na mume wa mtu ni kipaji, kumbe thamani hawana, ndio maana wakawa michepuko. Anasema niseme tu nawapenda, leeni watoto wenu, ni zawadi hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.